Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy, ambapo watu wengi sana wameshangazwa na hiki kitu. Hapa nazungumzia moja kati ya matukio ambayo ameyafanya Harmonize siku ya jana, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Harmonize Konde Boy ameweka picha mpya. Ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa na request Harmonize bwana afanye sana zile issue za kupiga piga picha, kwa hiyo picha zake zimekuwa adimu kidogo na picha nyingi sana zinakuwa zinajirudia rudia, lakini bwana ameamua afanye hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana. Leo ameweka picha akiwa ameweka pale chini tag ambayo inasomeka kwamba Tour Life Tembo New York October 1. Hii ni vile vile pia amekuwepo kama vile ana promote kwamba kuanzia Oktoba 1 bwana, maisha yanaendelea ya tour, yani anaendelea na tour yake na itakuwa ni kule New York Marekani. So hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea ku happen. Na sasa hivi bwana, kama ulikuwa hujui, ni kwamba bwana Harmonize Konde Boy bwana amekodi kibasi fulani hivi Mercedes Benz bus ambayo ndo hiyo anatumia ku cruise around the city. Na sasa hivi sana sana tunaona kama vile amebase au makazi yake kwa sasa hivi ni yapo kule Phoenix, Arizona, kwa sababu ya love ambayo ameonyeshwa na watu wa kule, basi ameamua jamaa awe anakaa huko. Lakini hiyo sio issue ambayo imebamba au issue ambayo imezungumziwa sana mitandaoni. Kilichozungumziwa zaidi bwana ni kwamba kuhusiana na vazi ambayo amekuwa amelivaa Harmonize Konde Boy siku ya jana usiku. Ukiangalia vizuri bwana Mnyamwezi amevaa simple lakini ameshine. Lakini sasa hapa tunataka nizungumzie outfit ambayo ametupia Harmonize, ambapo kama ukiangalia vizuri katika hizo picha ambazo zinapita pita hapo utaona amevaa kofia nyeusi amegeuzia nyuma, amevaa miwani mieusi kama kawaida, kifuani pale shingoni ana mabling ya kutosha. Bwana, yani amevaa, ametupia cheni zake kibao yani kama zote, alafu amevaa body au unaweza kusema ni t-shirt fulani hivi ya njano na kaptula ya njano. Of course ana bracelet, ana saa, ana pete tatu mkononi kwenye vidole, lakini amevaa t-shirt, amevaa ukiachana kaptula, amevaa kiatu ambayo nadhani sijaisoma vizuri, kama sio Balenciaga labda inaweza ikawa ni Nike. Lakini au Air Max fulani hivi, lakini pia vile vile amevaa socks nyeupe ambazo zina nembo pembeni ya New York. Nyuma kule tunamuona Ibra, lakini sasa tukirudi katika outfit ambayo ameitupia Harmonize bwana, ukiangalia hiyo t-shirt ya njano ambayo amevaa ni kwamba ina maandishi fulani hivi yameandikwa I kikopa alafu U, ikiwa inamaanisha I love you, na pale juu ya t-shirt hiyo kuna picha fulani hivi ya mwanadada ambaye amelala, mwanadada wa kizungu ambaye si mgeni katika macho ya Watanzania. Tumeshawahi kumuona huyu bidada na kuna picha nyingi sana sasa hivi zimesambaa, hata ukipita katika mitandao mingi sana ya kijamii utakutana nayo. Ni kwamba inasemekana kwamba bwana Harmonize ile picha pale, kama ukizoom vizuri, ukituliza akili, basi utamuona ni nani pale amechorwa. Yule pale si mwingine bali ni mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la SARA Michelotti, ambaye ni alikuwa baby, alikuwa ni mpenzi wa Harmonize. Wamedumu kwa muda mrefu. Hakuwa tu mpenzi, alikuwa mchumba and then baadaye wakawa ni mtu na mke wake. Yani walifika mpaka hatua ya kuoana. Lakini mapenzi yao yalikuja kuisha baada ya Harmonize kureveal kwamba ana mtoto wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Zulea au Zuu Konde. Na pia vile vile ukiachana na hiyo issue tu ya kuwa na mtoto wa Harmonize, lakini pia vile vile ni kwamba SARA hakupendezwa na hicho kitu, ikabidi aachane na Harmonize. Na Harmonize pia inasemekana kwamba alikuwa ana date low key na Kajala. Of course baada tu ya kuachana na SARA, basi moja kwa moja akawa ana date na Kajala. Lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea baada ya Harmonize kuachana na Kajala, kwa sababu kutokana na ile skendo ya kwamba Harmonize alikuwa anataka kutoka pia na Paula, na conversation zake na vitu vyake fulani hivi privacy vikavujishwa, ni kwamba kuna issues zikawa zinaendelea. Watu wengi sana wakasema kwamba kuna kipindi alidokeza kwamba anataka kurudiana na mmoja kati ya watu ambao alishawahi kuwa nao katika mapenzi hapo zamani. Watu wakahisi kama vile atakuwa ni SARA au Wolper, lakini Wolper sasa ameshapata ujauzito na vitu vingine kama hivyo. Watu wakawa wamenoti moja kwa moja basi hiyo atakuwa ni SARA, kwa sababu Harmonize tokea aingie katika game ya Bongo Flava tunafahamu amekuwa katika serious relationship na wanawake takriban watatu tu, akiwemo Wolper wa kwanza, wa pili akawa SARA ambaye alifunga naye ndoa, na watatu ni Kajala ambaye waliachana kutokana na situation ambazo zilikuwa ni intense kidogo. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba ukitazama vizuri bwana Harmonize bwana amevaa picha ya SARA katika shati lake, alafu pale chini imeandikwa I love you. Kwa hiyo watu wanahisi kama vile hawa wawili tokea kitambo ilikuwa inasemekana kwamba Hawa wawili bwana wanapendana. Kwa sababu tumepita pia katika peji ya Sara tumekuta vitu ambavyo kidogo vinaleta maswali, vinaleta walakini, kwa sababu ukitembea pale katika peji ya Sara bwana utakuta moja kwa moja, kwanza kabisa anajiita bado Sara TZ akiwa na follower 1,500,000, ambapo follower wenyewe wengi asilimia kubwa kwa takriban asilimia 70 mpaka 80 hivi ni Watanzania. Wamemfollow kutokana na issue yake ya kwamba alikuwa ni baby wa Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho tukiangalia pale, tumeangalia bio ya Sara ambayo tumekuta pale between Italy and Tanzania, model, fashion and beauty. Na Sara bado anajiita Sara_TZ. Hajabadilisha hilo jina. Sex with Brain, I'm the queen of my own empire, ameandika hivyo. Ameandika booking, ameandika pale channel ya YouTube na vitu vingine kama hivyo, pamoja na issue nzima ya kampuni yake ambayo inafahamika kwa jina la Alpha 81 Luxury Interior Design. Lakini pia vile vile mwanadada huyu amepata umaarufu mkubwa sana kutokana na kwamba issue ya yeye kuwa na date na Harmonize, na mpaka sasa hivi hapa inasemekana kwamba ameingia katika tunzo ambazo zinafahamika kwa jina la ameingia katika kuchuana katika michuano ya tunzo, ambapo tunzo hizi bwana amewekwa katika category ya Best Fashionista of the Month, Sarah Michelotti, Zikomo Humanitarian Fashion Music and Fitness, ambayo hii hapa Zikomo Awards Africa, The People's Choice. So hizi ni tuzo za Kiafrika ambazo ameingia katika hiyo nomination Sara, kutokana na issue nzima ya kwamba alikuwa yuko amepata popularity hiyo kutokana na yeye alikuwa akidate na Harmonize. Lakini pia vile vile tumeangalia pale katika zile highlight za page ya Sara, bado kuna picha ambazo zinamuonyesha akiwa katika harusi na Harmonize. Kuna picha nyingi sana ambazo ameshare moment kama vile akiwa kwenye boti. Kuna picha nyingine tena akiwa yuko kwenye mbuga za wanyama yeye Sara na Harmonize pia. So inaonyesha kabisa kwamba bado Sara yeye kwa upande wake mmoja au mwingine ni kwamba bado haja move on, japokuwa hivi karibuni tulimuona akiwa katika mapenzi na jamaa mmoja hivi wa huko huko Italy, lakini bado tunaona kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu pale vinamuhusu Harmonize na picha za Harmonize zipo nyingi tu katika page ya Sara. So kuna watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwamba bwana, kuna uwezekano kwamba bibie Sara Michelotti bado ana mapenzi na Harmonize. Na Harmonize naye pia amedhihirisha hilo kutokana na hiyo issue ya yeye kuvaa t-shirt ambayo imeandikwa I love you alafu ina picha ya Sara. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation yote. Kuna watu wanasema bwana Harmonize kaweka picha ya Sara kwenye t-shirt yake, alafu watu wakacheka sana. Sasa kuna comment hapa za baadhi ya watu, ngoja nikusomee. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa underscore Elizabeth underscore amesema bwana kuna mtu kaishiwa pesa. Yani wanamaanisha kwamba Harmonize ameishiwa pesa, kwa hiyo anataka arudi kwa Sara, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba Sara bwana ni mwanadada ambaye ni tajiri, yani amezaliwa katika familia ya kitajiri na familia yake kiukweli ina pesa chafu. Kwa hiyo watu walikuwa wanadai kwamba Harmonize ameanza kujirudisha kwa Sara kutokana na issue nzima ya pesa. Winnie Onyango amesema kwamba bwana huyo ni Sara kweli, ameshangaa. Kuna mtu amesema bwana hizo ni shobo. Kuna mtu amesema kwani Sara yuko Australia. Kuna mtu mwingine anasema bwana hizi kiki zitaua mtu. Kuna mtu anasema wow jamani si warudiane tu. Kuna mtu mwingine bwana si hela. Kuna mtu hapa anaitwa Hemedi Navajo Kwevula amesema kwamba bwana si hela imeanza kuisha, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana na wewe umeweka nini kwenye t-shirt yako, amesema hivyo. So kuna mtu hapa anaitwa Kapela Zawadile Emmanuel amesema kwamba bwana anakumbuka mema aliyomfanyia japo hawako pamoja kwa sasa. Harmonize, salute sana kwako. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa wewe unahisi kwa nini Harmonize amevaa t-shirt ambayo imechorwa picha ya Sara pale mbele? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi.